Kukumbukwa. Kitabu cha Kutoka, Kutoka chapter 2 from verse 23. Maandiko inasema ni Kutoka chapter 2 from verse 23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua, yani wakateseka kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli. Mungu akawaangalia. Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Neno Farao ni jina la mfalme wa Misri. Kila alipokufa yule aliyekuja aliitwa Farao. Wengine akikufa aliyekuja aliitwa Farao. Na kulikuweko Farao aliyempenda Yusufu sana, na akawachilia kibali kwa wana wa Israeli. Hata hivyo waliteseka, lakini haikuwa ya nguvu sana. Huyo mfalme alipokufa akainuka Farao mwingine ambaye hakuwapenda Israeli, na akaamua kuwatesa, na akaamua kuwatesa vilivyo. Na Biblia inasema walipoteswa, kumbe kuna majaribio mengine na kusukuma kumwona Mungu. Kumbe kuna hali nyingine hufanyika kwa maisha yetu ili umuone Mungu. Walikuwa na roho ya kawaida, walikuwa na roho ya mazoea. Roho ya mazoea, roho ya kawaida ni mbaya sana, inaweza kukuweka kwa kifungo na kifungo. Lakini Biblia inasema walipoumizwa sana, walipoteswa sana, wakaugua maumivu mpaka ndani ya mioyo yao. Biblia inasema wakamlilia Mungu, wakawacha ule ukawaida, wakawacha yale mazoea. Roho ya kawaida ni mbaya sana. Ninayo habari njema, mwaka uliopita wa 2022, kama kuna mambo hukuyafanya, kama ulikuwa una kawaida, kama ulikuwa na mazoea, kama hukusimama katika zamu yako kama wewe mbele za Mungu, hata mwaka huu yale uliyakosa kuyapata 2022, hata mwaka huu wa 2023 utayakosa. Maana Mungu habadiliki, ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ni mbaya. Bwana asifiwe. Wakakataa kawaida. Unajua mpaka uchoke, hali hii ninachoka nayo, haya maisha ninayoishi nayakataa, si kawaida. Nakataa kuishi maisha haya, ninaamua kumtafuta Mungu mwaka huu wa 2023. Amua Hili. Mwaka huu Mungu amekumbuka wamama wa kanisa hili. Mwaka huu Mungu amekumbuka vijana wa kanisa hili. Mwaka huu Mungu amekumbuka watoto wa kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Hebu rusha mikono na makofi kwa juu. Haleluya! Na waachilie upako wa kukumbuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama mwaka jana ulikuwa unacheza cheza tu, tukisema funga unacheza cheza tu, hata mwaka huu ukicheza cheza hakuna kitu unapata, hakuna, hakuna. Hana. First Samuel chapter 1 from verse 15 to 19. Hana alikuwa haendagi kanisani, alikuwa anaenda Shilo, lakini bado alikuwa na matatizo. Alikuwa anaenda Shilo na hata sadaka anatoa, lakini alikuwa na matatizo. Hana alikuwa na roho ya kawaida. Mwaka huu wa 2023, wacha kumwabudu Mungu katika kawaida. Maanisha, amua, tangaza msimamo wako na Mungu wako aliyekuumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kila akienda Shilo, akirudi Penina anamtukana. Kila akienda Shilo, akirudi Penina anamtukana. Lakini akaamua kusimama katika zamu. Akainua kiwango kingine. Mwaka huu inua kiwango kingine cha kiroho katika jina la Yesu. Unajua hapa Kenya kuna wakimbizi. Unajua mkimbizi akianza mbio anaanza na nguvu zote, maana anajua akianza hivi hivi hatakimbia. Huwa anaanza na nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Ni mwaka mpya na baraka mpya na kujitoa kupya na kufunga na kuomba kupya. Inua kiwango chako. Haleluya! Uko hapa nisomee First Samuel chapter 1 from verse 15. Mama aliyeinua kiwango kingine cha kiroho alikataa mwaka uliopita, akainua kiwango kingine cha kiroho. Hebu tuone maandishi yanasemaje haraka haraka, hata kama ni Kizungu soma, kama inakusumbua Kiswahili. Haleluya! Wakati Roho Bwana anajajaja, soma haraka.
Samueli wa kwanza chapter 3 verse 1.
Yes. Chapter 1 from verse 15 to 19. Yes.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Endelea.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Amen. Wachia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekataa ukawaida mama huyu. Unajua wakati mwingine tunavuka.